Info Channel. Subscribe now.
Dakika kadhaa tunaye Hellen Kazimoto Amaira, na nikasikia kwa sababu ya kubadili dini hivi. Mchongo ulikuwaje wa kubadili dini? Ni mambo ya mume, nini, kitu gani kilisababisha hiyo?
Ni imani. Haikuwa mume na sijabadili dini muda mrefu, nimebadili Disemba ya 2019. So kama 2 years.
2019.
Yeah.
Ilikujia tu hivi.
Yeah.
Siku umekaa umefikiria home hivi.
Ni dini ambayo nilikuwa naipenda tangu niko mdogo. Kwa hiyo nikaifuatilia, nikaelewa, basi nikaingia.
Si kama kuna Mwarabu mmoja hivi anataka kuja kutoa posa hivi nini, mtu mwenye visima vyake vya mafuta hivi kaelewa hivi.
Hapana, ila akitokea haina shida.
Poa, hilo Roma. Ni event planner huyu, mratibu wa matukio mbalimbali, lakini hususan ya WCB pale na nje pia. Lakini ni lipi la mfano kwako lilikuwa ni tamasha ambalo kwenye CV zako lipo?
Sasa nina matamasha ya ndani, mfano matamasha, tamasha kubwa ni Jama Festival. Jama Festival ilishirikisha nchi 6. Jama Festival ni ya serikali, tulifanya mwaka juzi, mwaka jana.
Ile ya Afrika Mashariki ilikuwa pale kwa Mkapa pale.
Yes, Afrika Mashariki. Yes, nchi 6. Ile ndio ilikuwa mfano kwangu kwa sababu ilikuwa na mambo ya utamaduni, kulikuwa na mambo ya entertainment, yani muziki wa sasa, mambo ya utamaduni, kulikuwa kuna kama maonyesho, ilikuwa na vitu combination ya vitu vingi. Yes.
Mchongo ule serikali ilikufuata ama wewe mwenyewe umechungulia fursa?
Unachungulia tu fursa. Yaani nashinda kuiongelea sana.
Bwana, safi sana. Ilipangwa hivyo, tumewasha tour iwe mikoa michache tu hivi.
Tumewasha tu ni mikoa ambayo tumewasha ambako radio inasikika.
Kwa sababu ya hiyo.
Yes. Yeah. Kwa ni mikoa 7, ni sehemu 7. Yeah.
Kwa hiyo tunategemea itakavyowashwa mingine itawashwa tena.
Kabisa.
Ni ngumu kufanya tamasha karibu kila mkoa.
Huwezi kufanya mikoa yote. Yes. Kuna vitu vingi sana lazima uangalie, alafu kuna gharama za uendeshaji. Hicho nilichokisema mwisho. Gharama ya uendeshaji ni kubwa kwa tamasha moja. Kwa lazima uangalie, prioritize. Unataka kwenda mikoa gani, na kuna mikoa ina vibe na mikoa haina vibe. Kwa inategemea tu wewe lengo lako haswa la tamasha lako ni nini.
Kipi cha kuzingatia hususan unapotaka kuandaa tamasha hivi na unataka li click fresh, yani iliyo poa?
Kwanza kwenye creation ya idea. Idea yako na mlengo wako. Ukishamjua, kwenye events kuna vitu vitano, kuna W5. Who, where, when, why. Yani ni nani, mlengo wako ni nani? Unachokifanya ni kipi? Kwa nini unakifanya? Ukifanya lini na wapi? Kuna time na seasoning hapo. Muda upi ni sahihi? Sio kila siku ni siku ya event. Mlengo ni nani? Na kwa nini nimpelekee? Na nampelekea nini? Ukijua zile W5 basi haina shida.
Mbona wengine wanapita kwenye njia hizo afu matamasha yao hayawi makubwa hivyo?
Sasa hapo kuna vitu vingi. Yaani ukishajua ndio mlengo wako ni upi, uende wapi na kwa nini, bado event yako inafeli, inategemea ground anayefanya nani au anayesimamia nani. Kwa sababu mfano kuna mambo ya promotion. Promotion nimesimamia kwa ukubwa gani? Creativity zake zilikuwaje? Kuna vitu vingi sana kwenye event na sio kila mtu anaweza kufanya. Kumbuka.
Si kila mtu ambaye ukaacha uinjinia, maana ukaambiwa professional yako ni engineer, ukaingia kwenye mambo haya ya burudani.
Anaweza kufanya.
Kwa nini?
Kwa sababu ndo passion yangu ilipo. Nilifuata ndoto yangu.
Passion yako ilipo, ulifuata ndoto yako. Hakukuwa na matatizo kwenye familia hivi baada ya kupoteza labda kukusomesha nini, mtu akasema inakuwaje sisi tumepoteza mahela yetu kibao.
Kwa mwanzo definitely mtu anaona huyu kama huyu kapagawa. Lakini as unavyoenda wanaanza kuelewa. Kumbuka wakati naanza ilikuwa bado sio tasnia inayofanya, haikuwa rasmi sana. Kwa mtu anaona huyu anakaribia kuchanganyikiwa, sema ni mbishi. Kwa hiyo nakomana ndoto yangu, kwa hiyo hivi tunavyoenda mpaka sasa wenyewe wanaelewa. Huyo mwacheni tu. Kwa hiyo lakini na faida nyumbani zinaonekana, maana niliweka uthubutu.
Na faida nyumbani sisi zinakuja.
Yes.
Mchongo wa kufundisha kwenye vyuo hivi umepataje nao? Maana tunaona una session baadhi ya vyuo.
Ile ni demand. Wao zile community za wanafunzi ndo zinanitafuta. Yeah. Kwa sababu nadhani wengi wao wanatazama ninachokifanya. Na wengi wanakuwa wanatamani kufanya ninachokifanya, ila hawajui njia gani wapite na wafanye nini, lakini wanasoma, mfano watu wa PR wanasoma, watu wa mambo ya events watu wanasoma. Yeah.
Connection ina faida gani kwa kazi kama yako?
Connection ndo mchongo wako wa maisha. Mfano, ukiwa na connection kwenye makampuni, una shida ya sponsorship, ni rahisi kuwauliza, watakwambia sasa hivi tuna budget au hatuna. Connection inakusaidia mlolongo wako wa kazi unakuwa mwepesi. Yes.
Sawa, nikiruka na hii picha hapa nimeona umemposti ulikuwa na Joketi hapa. Bila shaka ni ile mambo ya ushoroba nini, ukamsifu na una mambo mengi ya kujifunza hapa.
Ndio.
Mimi nimeachana na hii picha, nimeruka na comment hapa. Mtu mmoja akwambia Helen nisalimie DC ila Q Chillah anakutafuta huku mjini. Q Chillah alisikika hivi akamind hivi na jina lako lilitajwa pale. Mmetumia jina lake kwenye Tumewasha alafu yeye hamkumweka pale. Licha kwamba juzi naye ameongea hivi kuomba kama msamaha, lakini tukiangalia pointi yake ya mwanzo alikuwa na haki hiyo ya kulalamika.
Ndio alikuwa na haki ya kulalamika, lakini unalalamikaje? Unajua kama unaweza kuwa na haki na kitu, lakini jinsi unavyofikisha ujumbe wako ukawa una negative. Q Chief mimi kakangu. Kwa hiyo tulishaongea na akaisha. Vitu hivyo viko kwenye ni errors ndogo ambayo ilitokea na aliombwa samahani na yaishaisha. Mimi personal pia alinipigia na nilimwambia sorry.
Na ulimwambia kabla, mliongea kabla hajaongea.
Kabla hajaposti. Nasema tu mwenyewe akivuruga ndo kama hivyo.
Ukashangazwa. Maana mwenyewe alikwambia mimi nishapinda, I don't care who's behind you. Yani uliogopa hivi, kwa nini imekuwaje ile video ulivyoiona ile?
Amna, yule ni kakangu. Ninamjua miaka mingi, so it's okay.
Lakini mtu anaweza kusema hebu utafsiri vizuri mazingira ya kukosea. Imekuwaje mkosee pale? Kumweka Q Chief kwenye hiyo.
Ni kitu kimeshapita, so siwezi kuielezea sana tena. Yeah, lakini ameshapita. Sasa tunaganga yanayofuata.
Bwana Helen, watu wanakupata vipi?
Instagram Hellen Kazimoto, namba yangu ya kazi 0714 408 176 kwa biashara only. Yes.
Ulishawahi kupata hasara ama faida kutokana na muonekano huu muwe wako matatu kibao hivi?
Not much kwa sababu ya vitu ninavyoji associate navyo ndio ninavyoendana navyo hivyo hivyo. Yeah, so far no.
Kajala na Harmonize kwako fresh.
Ni binadamu wa kawaida, kwa nini wasiwe fresh jamani?
Hellen Kazimoto Amaira, shukran.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.